Haijawahi kuandikwa. Mshtuko. Kiungo KMC atolewa kucha za kuku mwilini. Nembo yake kichwani ni rasta fulani hivi, anakiwasha eneo la kati chini ya kocha mkuu Thierry Hitimana. Anaitwa Awesu Awesu, kiungo anayetimiza majukumu yake ndani ya klabu ya KMC. Champion Ijumaa limezungumza naye ambapo amebainisha kuwa aligomea dili la Simba kutokana na ishu ya dau. Huyu hapa anaeleza namna alivyofanikiwa kutusua mpaka leo. Swali: masuala ya ushirikina ulishawahi kukutana nayo? Na nukuu, masuala ya ushirikina kwangu nilikuwa siamini, lakini nilipokuwa ninacheza Singida United sikuwahi kuwa na kipindi kizuri, hasa nilipokuwa nikisumbuliwa na maumivu ya enka. Nikiwa naingia uwanjani nilikuwa nikisikia maumivu. Sikuweka akilini kwa sababu sikuwahi kuamini vitu hivyo. Nilirudi nyumbani kwetu Zanzibar na nilifanyiwa dawa nikapona, ila dawa niliyofanya yani ni ya kiustadhi. Lakini sijui vitu vya mazingaombwe au nini, kuna vitu vilitoka mwilini mwangu ndo nikapata afadhali. Vitu gani hivyo vilikuwa? Na nukuu, kama kucha hivi za kuku, sijui unazijua kucha za kuku? Kama zile zilitoka na zilikuwa ziko 6, zilitoka kwenye mguu wangu wa kulia. Ulifanywaje mpaka ikawa hivyo? Na nukuu, nilipigiwa dua, nilichanjwa hapo huko nyumbani Zanzibar, na niliporudi tangia kipindi hicho nilikuwa freshi na ilikuwa mwisho wa majeraha, haijawahi kunitokea. Ulishawahi kumshauri mtu kuhusu masuala ya dawa? Sijawahi kumshauri mtu kwenye mambo hayo kwa kuwa mimi mwenyewe huwa sifanyi. Sijui yeye ana haso vipi, familia yake inayomtegemea. Hata kwenye timu nitakuwa ninaihujumu timu kama anategemewa akiumia au akawa kilema, hilo sipendi. Maisha yako Singida yalikuwa vipi? Sikucheza mechi nyingi Singida, na hata nilipokwenda Kagera Sugar bado sikuweza kuchukua pesa ndefu kwa kuwa nilikuwa nina maumivu, na nilikubali kuchukua hela ambayo nilichukua kwa kuwa sikufanya kitu chochote nilipokuwa Singida. Kuna tofauti kati ya timu ambazo umecheza? Utofauti upo kwenye timu zote za Tanzania, iwe ni KMC na timu kubwa. Ukiwa unazungumzia basi namba 1 ni Azam FC kwa kuwa ina kila kitu ambacho kinahitajika na inaweza kufanya jambo lolote, anamaliza Awesu.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.